Ya Temeke tupo naye hapa, amekuwa ni mgeni rasmi katika tukio hili. Vipi tukio hili umelionaje mheshimiwa, kwa muhimuko mkubwa ambao umetokea kwa wananchi kwa siku ya leo?
Kwa kweli mkutano ni mzuri na wananchi wamekuwa na usikivu, wana mipango mizuri na kwa kweli hata wagombea wamejinadi vizuri, wametoa sera zao na wamepokelewa vizuri. Na kwa kweli ni mkutano wa mfano katika kuzunguka kwangu. Leo nimekutana na mkutano mzuri sana. Watu wamefika kwa wakati na wagombea wameongea sera zao zimepokelewa. Kwa hiyo hapa kazi nyepesi sana hapa ni kuchukua na kuweka tu Chama cha Mapinduzi.
Na mwito wako sasa kwa wananchi ambao wapo wanatamani kupiga kura kuwachagua viongozi wao kuelekea tarehe 27, unawaambia nini kwa kuelekea siku hiyo?
Wito wangu siku hiyo wananchi wataamke mapema, hakuna kudharau, wawahi kwenye vituo, wapange foleni ili kazi iishe mpaka saa 4 tu sisi tushafunga hesabu Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa, nikushukuru sana na kila la heri katika majukumu yako.
Asante sana. Asante, kila la heri pia.
Na mtazamaji, huyu ni mstahiki meya wa jimbo la manispaa ya Temeke, Mheshimiwa Abdallah Mtinika. Tumeweza kuzungumza naye, ametuambia yeye amepokeaje jambo hili, na kutoka hapa katika uwanja wa Changanyikeni tumefikia walau tuseme tamati, na gari unaloliona hapa mtazamaji ni gari ambalo limembeba Mheshimiwa Abdallah Mtinika. Huyu ni mstahiki meya wa jimbo ya manispaa ya Temeke. Mtazamaji, unaloliona mbele yako ni gari ambalo ameenda kupanda Mheshimiwa mstahiki meya wa jimbo la manispaa ya Temeke, yupo hapa. Hakika story imekuwa ameakisi kwamba story hajawahi kuona kitu kama hiki ambacho kimeweza kutokea katika maeneo haya. Ameweza kufika, amezungumza na wananchi, amewanadi wagombea tofauti tofauti ambao wamejitokeza katika chama hiki cha Mapinduzi ambao wanaenda kuzungumza. Amewanadi kuelekea na kuwaomba wananchi. Mtazamaji, ndivyo wanavyoondoka hivyo kutoka eneo hili la uwanja wa Changanyikeni. Huyu alikuwa ni Mheshimiwa Abdallah Mtinika, amepanda gari la T 706 CMR akiondoka katika uwanja huu wa Changanyikeni ambapo kulikuwa kunafanyika kampeni kubwa ya uzinduzi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utakuwa unafanyika siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11, ambapo kila Mtanzania itakuwa ni siku yake maalum ya kutoka nyumbani na kuweza kwenda ofisini kuweza kumchagua kiongozi wake ambaye anataka amuongoze katika mtaa wake. Kufikia hapa, sisi timu nzima tuseme asante, asante, asante kwa kuwa nasi na kutuamini. Na kufikia hapa hatuna la ziada. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii. Facebook tunapatikana kwa jina la CMB Bright TV, Instagram ni CMB Bright TV, lakini pia pale Twitter CMB Bright, YouTube CMB Bright. Asante na baki nasi.